Siwezi poteza muda wangu kuitika cri yako.
Sawa Kiala, kuachana na hiyo lakini sasa nilikosea nini? Eh?
Haujui? Sio fonde te, sio kanga journée ya 1500, sio lipapa. Asina mimi ndo josha kubenzangu aseme na mimi niko na bwana na nuziaka. Ushanifanyia nini? Ushatubakilia jete mariere, jete utanioaka. Utanioaka, utanioaka. Nachoka na wewe.
Me Kiala, wewe pekee unajua ninge nasoma. Eh? Nilikwambia nikimaliza vitu vyote itakuwa sawa. Eh?
Vitu vitakuwa sawa ngali nasoma. Maana unataniambia uonjo tu unasomaka?
Basi
Au usikie kunipigia magoti. Unanikia nipigia kwetu mimi magoti. Tena nakwambia unabakia hapa.
Kiala.
Kiala, mbona niliona pale ngoi iko na kupigia magoti biko aye?
Mama, achana na Ngoi. Achana na Ngoi ile ni fasiri, achana naye. Mimi nishamchoka, tena namchoka kabisa.
Sasa unamchoka tu aye. Huyo mwenye uko na kudanganya ni nani? Mbona mimi siamuona kuvija?
Mama, achana na Ngoi. Ngoi tuko na miaka ngapi mama? Ashanifanyia nini? Au ashanipa nini? Ndako tunabakia tu ninapoteza muda wangu kwa Ngoi. Mimi nishapata mwingine mama. Nishampata kabisa. Mwana anazidia Ngoi tena.
Aya, na ngoela sasa nimuone.
Kumwona tu kwanza kwa lia sana kia hapa mimi niko na mkatazi. Wewe kumuona utamuona tu.
Ah.
Mimi achana na Ngoi.
Hiyo mapenzi ya
Ndio nasema. Hakuna metafanya ndio kariera yake inaishia pale.
Wanaenda kuruzika, wanaruzika chini ya urongo.
Toka pale Murundi wewe kuleta mabitu ya nani hapa wapi?
Reka unaanza kunitukana sasa.
Matusi.
Tukana.
Ah, ninakwambia nani Kristo tuko tunaishia pale pale. Pale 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 unaishia. Piga nani tubeti hapo. Tubeti. Piga hapa kabisa.
Arbitre.
Tubeti.
Eske ndabeti na onjo naniuzia kipo yake.
Kuya sasa hapa.
Unaogopa kubeti wasirukure.
Ana franga.
Umere leo ni hatari.
Ah, nakumbuka. Nilitasahau. Nakumbuka. Wala wewe. Kwanza nakumbuka.
Hivi nini tena hivyo?
Nilikuwa nishasahau, mimi nakumbuka. Hivi wewe ukumbuke?
Hivi nini suseme?
Bwana alitufurahisha ule. Huyu jamaa alinifurahisha sana.
Ah, Budimbe. Mtoto wa kwetu. Ah, vipi sasa? Nikupe habari. Na patia habari.
Tuambie.
Sasa ule sheri sasa tulienda jana. Tuko mjia, sheri kwa nikamta makwapa. Sheri chini kwa nitekenya, kwa nitekenya, kwa nitekenya sheri sasa hapana baby vraiment na sisikia tu raha kwa na wewe. Nikabatulia. Tukafika mbele kule. Tembea na Suzana guest. Sina hapa tembea na Suzana guest. Suzana ananiambia nini? Ngo, sijisikii kuachana na wewe, labda tule tuna wadi hoteli.
Rubati rubaba.
Sasa nikamwambia sheri, nikaona sheri bana usiku ile nikabaode kunyumba. Wende kunyumba. Sheri hapana baby, niko jisikia tu nilale na wewe leo. Ah, nikasema wende kunyumba.
Lakini wewe Chansani wewe. Gisi unanikosea wewe rega wewe. Yaani wewe gisi ulitupiga makofi, unanipiga rukofi, eh? Kisha unamwacha unanurure mwanamke. Ase niliruacha tu. Rega wewe. Mimi wewe, wengine siku utaniambia nikusaidie. Utaniambia. Wewe. Tena unaniangalia, unaniangalia. Unaniangalia. Mimi nakwambia iko siku utaniambia ka wewe nikusaidie. Si ndio hivyo? Makofi gisi ruriruma. Unapiga mwenzako magoti, anapiga magoti. Utaniambia kangine siku.
Sasa unanifanyia kabisa bujinga kweli. Mwanamke mwenye tunaona kabisa wakiana. Na nyenyekea kabisa natwanga magoti. Bosi hivi kabisa, bosi wangu nisamee, unirudishie tu fungu. Bosi wangu atanifukuza kukazi. Unanikuza mwanamke unashindwa kuingia na mshamba kweli na Johnson.
Tulia. Haraka haraka ina baraka. Tulia, kunywa kwanza pombe. Ah, mkunywa unapenda.
Ingekuwa mie, ingekuwa ni mie wewe, ingekuwa ni mie, rega ungeniona. Ingekuwa ni mie.
Unapenda ile tu haraka haraka.
Unanipiga rukofi runaruma wewe.
Kunywa kwanza utashinda kutembeza kinga.
Bila ule mwanamke mzuri natwanga kabisa magoti, mimi nanyenyekea kabisa, nanyenyekea kabisa.
Kunywa kwanza.
Uma
Haina tatizo, kunywa kwanza. Hii utaimaliza hii.
Rega kusiku ni wewe, ushawaka nikwaza leo ndio siku ya kwanza.
anikoroga sana. Leo ananikwaza sana. Leo ananikwaza na mimi ananikwaza sana.
Kosa nini? Nabakosa nini?
Ananikwaza sana ndugu yangu.
Mkunywe kwanza pole pole ndio kila kitu.
Mwenzako
Haraka haraka ina baraka, mkunywe kwanza.
Sisi tunanyenyekea kwa ule mwanamke kabisa, kisha unashindwa kuingia na mshamba, umalize unamwanga mpunga, huku anazola. Wewe unashindwa kumwanga mpunga. Ah,
kofi mie, unanipiga rukofi mie, unanipiga rukofi mie, naitika tu kisha wewe unamwacha mwanamke.
Nisikilize Budimbe. Nisikilize Budimbe, tulia. Haraka haraka ina baraka. Mimi ule nampangia.
Ah.
Pazuri vitu ni ke kama na watu.
Erga sawa.
Naona furahi toka unjoni kwa Murundi toka pale Murundi
Juu nakuaminia, juu namwaminia.
Kunywa bana,
wewe.
Erga nani
kunywa kunywa.
Murundi na toka.
Murundi?
Chérie, karibu, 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 karibu.
Oh shit.
Karibu. Karibu mnyumba.
Ah no. Sasa chérie, no tuko na wai vraiment tusamee sana, tuko napita.
Chungo nibalete basi hata kiti mwikale, mwikale hata dakika kidogo tu.
Sasa shida tukae peke yake.
Mama! Mama!
Karibu.
Sana.
Shukrani sana.
Karibu. Karibu baba.
Sawa mama. Habari za hapa kwa nyumba?
Nzuri. Na kwenye mnatoka?
Ah, salama kabisa. Sawa mama. Mama mimi ndio Johnson.
Wenjo wa Senegal.
Njoo mama.
Ah, karibu sana.
Sawa mama.
Karibu kabisa.
Ah, sawa kabisa.
Jisikie kuwa huru. Karibu.
Ah, haina tatizo. Sawa mama.
Karibu tena.
Sawa.
Okay.
Ah, kawaida. Sisi bwana ni Waswahili. Sisi ni Waswahili. Sisi tunawa mikono. Ah, sasa chungu meza ndio inamaanisha nini sasa hivi?
Injo asili ya kwetu hii. Make sie kama mko anakuya, make peke anapasha jipakulia mchungu.
Ah.
Njo asili ya kwetu.
Ah, maana mwanaume akija kama ni mkwe napasha pakule ipike mchungu. Okay. Asilia bwana, utaweza mambo ya asili.
Okay, unaweza kuka pakula kuna shida.
Ah, tatizo kabisa. Sasa bwana, rafiki yangu.
Vraiment asili yenu na ya kwetu Senegal ni sawa sawa kabisa.
Inaonekana.
Sawa sawa kabisa.
Ah, yeah. Okay, Senegal na huku ni sawa sawa tu.
Ah, ni sawa kabisa. Ah, kwanza kachia.
Supu kidogo, supu kidogo. Ongeza supu bana. Wewe bana unajua tunyima supu bana. Eh? Sawa kabisa. Kama historia.
Lobe.
Eh.
Taka lobe. Wewe kwetu tunataka lobe.
Lobe. Lobe.
Unaona sie hii huku kwetu sisi tunaitaka ni bundu.
Ah! Bundu. Mon cher, bundu sie kwetu ni ngumi.
Tena bundu kabisa.
Ngumi ndio bundu. Ah!
Sie kwetu make ni bundu.
Lugha yenu na ya kwetu nitafanana.
Mm.
Ah! Nakumbuka wakati nilikuwa pale Senegal, kwa village moja hivi. Ah, ilikuwa shida ndugu yangu, ilikuwa shida.
Mhm.
Chana baoneshe. Kulikuwa mtu alikuwa toka tonge hivi.
Mm.
Mwana anabupiga hivi.
Akibutoa hivi. Anaanza kutunga hivi. Vraiment kwa batu.
Ah, vraiment.
Kwa batu.
Rafiki yangu mimi naendelea kula tu.
Ya kuchekesha kabisa.
Ah, vizuri. Tumie bana.
Ah.
Mama sheria. Kula. Kula.
Mimi najisikia tayari hapa. Ah. Wewe. Tunashukuru. Nyama ya nkunku.
Ash. Ah. Sasa chérie, naweza tunamalizia me. Ah. Hapa kwenu vraiment. Sasa angalia. Sasa kweli kwake. Sasa hauna shashe pale. Sashe. Kama washashileta kwanza.
Ingia sachet.
Chérie, nasi asili yetu vraiment tuache kidogo ilibakia hapo kitu tuonyeshe kunyumba. Jinsi mlitupokea mapokezi yenu ilikuwa eh.
Ah.
Ni sasa na kule kwetu, ni sasa na kule vraiment hakuna tatizo.
Sasa hiyo mweupe ama ya noir?
Yenye toboki.
Kusema kula itobo hii.
Ah, sipo zaidi shashe.
Na mwanaume mwenye anatarajia kupata kitu fulani akosei kashashe mfuko. Ni kama vile wenye washaoa.
Usipo.
Angalia sema kitu hii. Attention, attention, attention. Lentement, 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 lentement.
Chérie, si vraiment kwa mzembe. Ah.
Niko na tena niko na.
Kwa tu hivi wanakupatia kofi.
Sina kabisa babako anakuwa mkali kule.
Ah, shida.
Nilisikia kwa telefoni ile siku na kutumbukia mpaka nikasikia vitu vinashaka.
Obi mfupa uta tu.
Sasa upatize maisha shi.
Ah. Usibebe sheria atatubebea. Ah. Atatubebea kesho tena chakula. Sasa mama yuko kule.
Ndio.
Ah, chote tukule kwa ajili. Ungetuitia mama tuongee naye mbili tatu.
Mama!
Abe.
Sawa mama. Nashukuru. Nashukuru sana mama.
Asante sana baba.
Sawa mama.
Merci. Nashukuru.
Sawa. Sawa mama, sasa tunapita.
Okay. Mungu wangu. 200 francs. Mungu wangu. Si balaa hii. Ama alisahabu. Iko saa alisahabu. Hata nani atie 200 francs. Balaa hii kabisa. Mungu we. Ajabu kabisa balaa hii kabisa.
Lakini Kiala, usizogee kwanza hapa.
Nizoge nini? Mimi nakwambia hivi siwezi, nilisirika sana tena sana. Unasikia? Ausikia taya mamangu unamwachia 200 francs. Eh? Au ulikamata mamangu maisha ya chini hivyo. Eh?
Lakini Kiala, mtu anatulia kwanza chini tunaongelea chini. Sasa ukishimama kitanda inamaanisha nini? Ah?
Inamaanisha nini? 200 francs kwa mamake ya mtu 200 francs. Ausikia hata unaona mamangu anyambia vingapi? Au unaona mamangu alikamata wae?
Kiala, donc tu pensais que moi je manque de l'argent?
Hapana, mimi sisemi kama unakosa franga. Lakini haupashi acha mtu mzima ndio kubuka chini mamake ya mtu 200 francs. Ile vinakuwaka. Ha?
Kiala, sinisha kuelewesha kila kitu. Mimi kuachia mamako desa sio kupenda yangu, nilikuwa nani kiosk kunauza nani unité. Mle mkuuza unité nikasababu desa francs nirudishie nikapatia mamako, mimi nilikuwa na $50 nilipatia mamako. Kiala, moi je ne peux pas manquer de l'argent à donner à ta maman. C'est d'abord aussi.
Nishakwambia sitaki. Tena nakwambia sitaki kabisa. Haiwezekani tuzarau mpaka pale, unasikia? Mazarau gani uko atatuonesha? Sitaki, sitaki, sitaki na katala.
Sawa. Lakini Kiala, donc hiyo ndio tu tatizo. Wala kuna vingine ndani mro yako.
Ayakuwa ndio tatizo. Unasikia? Ayakuwa tatizo. Niko na nyingine.
Nishakwambia hivi, mimi siwezi fanya na wewe kitendo na kabla ya nioa.
Ah, kukuoa. Merci beaucoup Kiala. Nashukuru sana. Lakini Kiala wanasemaka kino butamu ya avocat ni échantillon.
Nini?
Butamu ya avocat ni échantillon.
Manake mbona nishughulia sasa na avocat? Mimi nakuwa avocat na kwa echantillon? Unionje tu na uniache, si vile?
Ah non, siyamaanisha hivi Kiala.
Ha?
Je vais te montrer combien de fois que je t'aime. Attends-moi là-bas. Kiala nakupenda. Sasa Kiala. Unaona hii? Ni nini?
Si envelope?
Ni nini?
Envelope hii.
Ok, merci beaucoup. Hii ni envelope Kiala. Banaandika pa hii.
Dola.
Merci beaucoup. Kiala. Mwa hii envelope mko franga mingi sana. Ni franga za zina hesabu Kiala. Nitakupatia hii franga. Ujikaze uende ukamwende. Kama ni chini ya kitanda ama chini ya shakoshi yako. Ila kusiku tu mmoja utanionyesha kwa barua. Mko franga mingi sana ya envelope. Unasikia Kiala? Siku nikifanya dote kwenu sheri wangu. Kama franga hivi. So
Lakini mbona unasema sasa Mungu makuta mingi? Mimi si agusaka makuta mingi hivi.
Kiala, hii ni makuta kidogo sana. Wewe ni mtu kukosa franga kidogo sana, franga kwa kunywa chai.
Hapana, ungeweka tu peke, mimi siagusaka makuta hivi naogopa, mimi siagusa makuta hivi, mimi siwezi weka makuta ya hivi.
Kiala, kamata hivi.
Ah ah ah.
Kamata tu hivi Kiala.
Mwetu banaiba sana batoto, mimi siwezi kwenda wekea makuta mingi sana.
No, pardon Kiala. Hata bakiiba ina tatizo, kamata hivi sheri wangu. Hapo sawa. Si hapo sawa sheri wangu. Sikia basi.
Mpaka pale Zuena mimi siyakuelewa. Unataka kumaanisha nini? Eh?
Lakini
Ile kuna ni kama mambimba mbi kama mambimbi kama manini sikuelewa hata message hayuko ni kama mzuri.
yani gisi niliandika ile message ya uyaelewa tu lakini.
Mimi sikuelewa ukasema mbimba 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 ndio inamaanisha nini sasa?
Sawa basi.
Basi tumpolisi wakati kwa mimi kwa kufanya hivi.
Keki nileta hapa, nikwambia kama mimi niko na mimba yako.
Unasema
Ndio hivyo.
mimba? Mimba ya nani sasa?
Eh, no.
Eh?
Si ya kwako.
Mimba yangu? Zuena, akili yako imechanganyikiwa. Zuena, naomba nisikie mzuri. Sawa? Tafuta hiyo mimba kumpatia. Hiyo sio mimba yangu, sawa?
No, ni ya kwako mimba.
Ha?
Eh?
Okay. Okay. Sawa. Mimi nakupatia conditions hizi tatu. Ukiziweza basi utafanikiwa.
Kondisio gani tena hiyo?
Ah, naomba unisikilize. Sawa? Condition ya kwanza. Okay? Eske unaia kusonga bukali ya kilinda, ile bukali ya patapata ile ya kilinda, kilinda. Yuko kwa nyumba pale kwa babu yangu kwa wageni ba mingi sana kwa babu. Maisha ya Uvira sio mtayaweza. Njoo hivi. Kilinda patapata hivi, kile kilinda ndio utasonga kwa nyumba. Utaweza kuisonga kabisa.
Mimi sitaweza yangu. Aishi tuna babu hivyo hivyo.
Sawa utaitika. Ya kwanza unashindwa hiyo. Ya kwanza unashindwa. Ya pili ukishindwa sema maana haunifai maana. Ya pili, eske unaweza kupanda unaweza kunani kupanga murongo kalmabenge chaque 5 heures, chaque 5 heures unapanga murongo kutika mai. Na video 10 10 ndio tunabeba. Utaweza?
Mimi sijua mbeba bido.
Hautaweza. Ya pili umeshindwa hiyo. Ya mwisho. Hii ya mwisho ni kama vile nakuonea huruma tu. Hii ni ya huruma tu. Sawa? Nakuza ya tatu. Eske unaweza enda unaweza nani kulima shamba uko unaenda na babu yangu kule. Kulima shamba utaweza?
Rasta, ona mikono yangu basi mimi nitaweza kulima.
Aha, sawa. Hautaweza kulima mama, wewe hautaweza kulima. Sawa, maana sio mimba, hii mimba haiko kwangu maana.
No, ni ya kwako kaka Rasta.
Kulima huwezi. Kusoma kirinda hautaweza. Kuna nini? Kuchota maji saki saki kama bengi hautaweza. Unataka nini sasa? Mwanamke gani nitaoa? Nitaoa mwanamke sasa vile wewe. Hata babu yangu akikusikia itakuwa ni hatari. Ah.
Usema kama utakimbia misisa iko ndio solution. Ndio mara mingi niko nakwambiaka. Mbele ya kutongoza angalia wanamke utatongoza. Hapa kutongoza minere. Juu kesho ukitongoza minere ni sawa sana kujifungulia mlango wa prison. Juu siku ni siku utafungiwa. Sasa inatokea leo.
Ah, vraiment rafiki yangu, mimi naona kama vile mai inafika mshingo. Unaona? Umeona basi mimi nikimbia misisi kule basi niangalie ama kama nichupe basi mkarama mingi basi nikufe basi.
Haiko njo solution. Nasikia nani Manjonjo. Haiko njo solution.
Erega kwanza ule mwanamke uliko na wazazi yake.
Wazazi. Aha, hana wazazi.
Erega Manjonjo hana wazazi.
Anaambia hana wazazi wake, sasa wazazi wake washakufa.
Iko kwa nani?
Sasa niambia sana kaka nyumba yake.
Erega Manjonjo, ujue kama huyu hapo ni runyonzo.
Ha?
Urisha beba runyonzo we peke bila we peke kujua. Ni runyonzo Manjonjo.
Sasa unataka kumaanisha nini sasa vile?
Manjonjo, unajua nini? Angekuwa na wazazi huyo mwanamke huyo, ungekuwa unarupiga kila siku, runarara njara hata siku mbili. Rukishaona runateseka, rutarudia kwabo kwa wazazi yake. Lakini hivi aruna wazazi, haruwezi kutoka pale, ni runyonzo ribeba. Hata rukare siku mbili, haruwezi kutoka.
Sasa kisha niambia sasa ni mnyozo, ni mnyozo, unataka kumaanisha nini sasa maana?
Wiki ya maana hapa hivi tulia mwanamke. Kala mwanamke, unakimbia bado unakimbia mwanamke.
Sasa utafanyaje rafiki yangu tena?
Problema baikimbiaki.
Erega Manjonjo, ulijitafutia we peke, we hapa ushabeba runyonzo huku kwa mgongo.
Ha?
Kwa tatizo.
Runyonzo.
Runyonzo.
Hawezi kukatoka.
Nasikia sina nini? Na ni mjimbi kwa nakwambia.
Usha runyonzo tunatoka, hawezi kukatoka.
Njo vile barafiki yangu mama nipate nani waambie. Maki ule garçon nilisha tu mbanke nisha tu mpenda sana tena sana. Hapa juu tulikuwa kwa kwenda nionyesha ba mabajaji, baba maki bapanga yake ananionyesha manyumba zake ba bajaji maki nafungula bajaji akanipatia, akanyangula bajaji akanipatia mifungulo. Kwani amna mwanatembeza bajaji munipatie.
Dada, tuna hata tungekuwa naye tungekupatia rafiki yangu. Vraiment ule njo garçon. Ningekushauria rafiki yangu ubane tu pale.
Mama pale pale tu mama na mimi nishore mimi nilikuwa tu kupendana na ngoni kwa kupoteza tu muda wangu tu bure.
Basi mtu mwesha kuonesha vile vitu vyake vyote. Maana kwa tuna projet mzuri na wewe.
Ngoi atoke namtupilia mbali kabisa. Sipenda hata tena hata nilikuwa nimtia hata mkichwa wangu.
Vraiment iko hata mtu akushinda na waza. Ule njo mtu wa maana maisha. Batu wa vile njo tuko tafuta. Hiyo wakati yako tena kupoteza wakati bora.
Kwenye nilipa nafungula bajaji ase beba.
Imagine toi maintenant.
Maana nakwambia hivi, na madokima nyumba nishakuwa no maana mimi nabakia tu hapa, wanatulipisha tu wapangai. Tatulipisha. Nakwambia nishapata mwenzako. Kale katoke kule. Ule ngoi sina, maana siko hata kule, siko hata.
Ni ukimya wako unisaidii kitu. Sawa? Wewe niambie ujauzito ni wa nani mimi nijue?
Lakini kaka, mimi nilishakwambia mimi sina mimba.
Eh? Una ngwete na unasema kabisa kwamba una mimba wewe. Muulize vizuri akwambie mimba ya nani?
Lakini sheri, si mtu anamwambiaka polepole, unamwambia polepole. Eh? Basi makali yako itamsaidia nini?
Unajua anavyonisumbua huyu. Kusoma anasoma na mimba juu. Nani atagharamia? Eh? Nani atagharamia? Wewe dada, wewe usinizoee nakwambia, usinizoee. Usinizoee nakwambia. Ni hesabu 1 mpaka 5 niambie mwenye mimba ni nani? La sivyo nitakuharibu sura hapa.
Lakini kaka, najua nimekukosea kaka wangu. Naomba unisamehe kaka. Sikujua.
Maliza kusema, maliza. Ukujua nini? Eh?
Najua nilikukosea.
Kwa hiyo ushajua ulichokitenda sio? Eh?
Ndiyo kaka.
Okay. Sasa niambie ujauzito wa nani?
Mwache atasema sheri. Sema nawe ndipo balianza kukusamisha. So useme demai, eh?
Mimba ni ya ule kaka.
Wa wapi?
Yule kaka Rasta.
Eh? Kaka nani?
Kaka Rasta.
Yaani kwa sababu nilikwambia kwamba yeye ni mtoto wa sijui wa Bahari Beach kule ndo na mimba juu. Sasa ni kitu gani ulikuwa somo ndani?
Ndio maana naomba mnisamehe.
Nangwete nangwete nangwete. Sasa naomba unisikie. Wewe ndo unashindaga naye hapa.
Sawa, kwa leo nataka umchukue yeye huyu mpeleke kwa Shekina huko.
Amoni tetema.
Pole.
Hakuna cha kukutetea. Hela zangu zimeenda bure, masomo umeshindwa kusoma kwa. Leo mpeleke kwa Shekina huko. Kwa ukae hapo ongea naye vizuri, akwambie kila kitu. Mjinga kabisa wewe. Kwani kusomesha mtoto wa kike bure kabisa hii.
Manjonjo, sema wazi namuna gani mambo yote ilianja na ikwie kufikia leo hii bakwie kuleta mtoto mwanamke hapa.
Sawa papa, mimi nitasema kila kitu papa.
Sema sasa.
Papa. Mimi yule fille tulipendanaka naye zamani sana. Ilikuwa depuis 2017.
Hapa hapa jana jana tu.
2000 kama 2017, isha kwa 2018 hii hapa. Na mimi nilipendaka naye kwa sababu kumsalimia tu aye bien. Hivi ndio nilipendaka tu naye tu vile. Sasa leo kwa pesa bada kwangu, mimi bada kwangu mie hiyo.
Ile salamu ilikuwa ya bwema ile.
Sasa papa, miaka ngapi napita? 2017 na hii tuko 18 inaenda imalizika.
Acha uondo uongo, uache kabisa. Uondo uongo uache kabisa wewe. Mzee, kwa kwamba huyu mtoto wako anataka safujo huyu. Sawa? Eh? Majuzi juzi tu nilifukuza nyumbani, anakuja kujitapa kwamba yeye sijui mtoto wa nani
Vie, angalia hivi mimi nikuweka siku gani kwako mie? Nikuweka siku gani kwako mie? Unaniamsha na mpango yako wewe. Papa, anasema bongo, papa, anasema bongo huyu.
Sasa uko nalia nini? Uko nalia nini? Sio peke njoo litafuta hii. Unaona mwenzako mwanaume yuko nalia.
Hapana, mimi kuna sasa niko na mimba wewe. Baba, mimi sio mama yako wewe.
Kala kimya we. Nilikuwa tu namsalimia, ilikuwa salamu ya bwema ile.
Depuis 2017, 2017, 19 ilala hii.
Kala kimya.
Suseme, mbona uko bubu? Sema yote hapa, sema. Sema.
Mama, sema juu sisi ni mimi sawa mwami, siku lake nguruwe alisikio moya. Naisha sikia ya huku, nachunga sasa tusikie pia ya.
Babu, huyu mjukuu wako huyu, ili ya kusema semi nipendana naye 2017 ni bongo. Ndio.
Sasa mjukuu yangu iko wapi?
Huyu hapo kaka Rasta.
Mbona uko saa mwenyewe unasababu? Unasababu anwani, uisha sababu address. Huyu ni mtoto wangu, haiko mjukuu yangu. Huyu mtoto wangu jina yake haiko Rasta, huyu ni Manjonjo.
Mbona mimi aliniambia jina yake kaka Rasta na akaniambia wewe ndo babu yake, babake na mamake hayuko hapa.
Mzee, sio kwamba tunapotea, ndo tabia ya mwanao huyu. Nyumbani tu kajitambulisha kwamba yeye ni mtoto wa Mchepe, sijui kama wewe ndo Mchepe. Eh? Sijui kama ndo Mchepe tena, sijui tena jina nani asemaga Kalala. Baba yake tena Kalala, yeye baba yake yeye Mchepe.
Shekina uzi asema ya baba yake.
Vyote vya kwao huyu. Sasa tumepoteaje na ndo hapa?
Alisema Shekina uzi ni ya baba yake. Huyu mtoto wako ni mkorofi sana.
Sasa sikia, ujibia, sikia nasema.
Papa, mimi kwanza mimi huyo shida mimi sijui, Shekina House mimi sijui. Hata mtu mwingine alikuya kwao, haiko mie, haiko mie, haiko mie.
Bikishindikana tunaenda mpaka kuparte. Ataingia msantrali.
Kabila kama kufikishana, mimi kama
Hapana, sikia kwanza.
Baba ataingia msantrali.
kufikishana mbele.
Ndio maana mimi sipende kuongoza maneno. Ba mke bayoi kuongoza maneno.
Papa, ano aseme tu kama mimi
Ikala na wewe kitu gani?
Wewe kijana, unataka kujipandisha sasa? Au sababu na mimi nipo kimya, unataka kutuzoea? Kwa sababu na mimi nipo kimya na kuvumilia nipo kimya. Unafanya mimi dada yangu haitoshi, unataka tudharau sasa sisi. Tunataka kutupanda, utupande. Eh? Sasa tupanda. Mama simama. Inuka twende. Inuka twende.
Twende,
Pardon,
Inuka.
twende twende mpaka papa.
angalia, pardon. Mwikale, angalia, mimi ndio nasema.
Papa sana. Iko na madharau mtoto wako.
Wasikia domo mwanao?
Hapana, hapana.
Ataisha mpaka kusantrali baba.
Musifate ule.
Hii tabia nafanya hivi.
Pardon mama.
Ndo tabia mtoto wako.
Mama, mwikale kwanza, mwikale. Mwikale. Munisikie mimi ndio.
Ah, mzee ongea tu hata hivi nitakusikia.
Sawa, mimi nasema hivi. Unaona iko hivi. Yeye huyu mtoto hana neno ya kusema hapa. Mie njo vyote. Lakini mimi nasema huyu mtoto na huyu mtoto mwanamke unaenda kuitika huyu mtu mwenyewe unaona hivi hana hali ya kusema kama anaweza oa mtu. Kwenda kutafuta chawe tu.
Mzee maliza neno, sio kumlaumu huyu au mlaumu hata mwanao, unaanza kumlaumu mwanangu.
Niko na mulaumu pia mtoto.
Mlaumu huyo, sio kwamba
Ikukuyeka kumaneno na babiana na banamuke mie wabo. Huyu naye aenda kutafuta chawe kukichwa ya kipara.
Jambo.
Jambo sana sir. Karibu.
Ndio nishakaribia. Pangu nilikuwa nakia uliza kama ndampata Johnson.
Ah, Jansani. Vraiment, mbona kukwabo Jansani hapa?
Kupako njuko kwa Johnson na hapo ndio kwao.
Hapana. Hapa kuna ingia tu bajene ba mingi sana. Na Jansani vraiment mimi simjui kwanza.
Bon, nikaka mwa hivi anapendaka pendaka mafreshere sana hivi wa karangi. Make nikaka mwa wa shosho tu sana penda mafreshere tu mwa hivi.
Kusemesha kweli dadangu mimi simjui. Ama mdogo wangu. Mtimbe. Mtimbe. Kuya kwanza huko.
Kaka.
Mbo, unamjua Jansani?
Huyu ni zamu.
Ah. Mbeba sikwao Jansani.
Namuyua. Ereka kaka, just ni za Burundi.
Zabuloni.
Za Burundi.
Mbeba sikwao.
Ah, haiko za Burundi Johnson.
Ereka mimi nishakwambia ni za Burundi dada.
Hapana, hii ni Johnson, iko za Burundi.
Huyu hapa ni huyu.
Mbebe kwao, mbebe.
Johnson? Unanidanganya mimi Johnson? Ah? Johnson, ndio nifanya hapa Johnson. Ah? Unataka kutafuta nini kwangu Johnson? Ah?
Ngalo sindukulie nguo, ngalo